This is my first visit to this country as a JICA president. And Tanzania has been the biggest recipient from Japan. JICA has been doing a lot of projects in many countries in Africa, but Tanzania has more projects than any other countries in Africa. That is, that in short, we have a stronger relationship with Tanzania than any other country. And then in the past, Tanzania has been making a wonderful development in the past 10, 15 years. And that means, and then that is to transform Tanzania from agriculture country to industrialized country. That means you need more electricity. So the electricity is the key. So considering the level of economy in Tanzania, per capita 1,000, roughly $1,000. And then if we compare Tanzania with other countries of roughly the same economic level, you are a little bit weak in electricity. And then this is the key. Electricity is the key to economic development, and particularly industrialization. So that's why we visit here. And then we are very happy to see that everything is very much in a good condition here.
Sisi tunashukuru hii misaada ambayo tunaipata kutoka Japan kwa sababu Dar es Salaam imekuwa kwa kipindi kifupi imekuwa sana. Kwa hiyo hali ya umeme ilikuwa ni mbaya sana, kukatika katika na umeme usiotosha. Lakini kwa msaada huu tuliopata sasa hivi Dar es Salaam imepumzika au imepumua, na tumejitahidi sasa sisi kwa nje kufanya matengenezo mengi, kwa sababu unaweza ukawa na substation kubwa kama hii, lakini kama njia za kupitisha ule umeme kwenda kwa wateja zinakuwa ni mbovu, obviously substation inakuwa haina maana. Lakini sisi kwa upande wetu tumejitahidi sana kutengeneza hizo line zetu, kwa substations zinatusaidia, umeme unakuja wa kutosha kutokea kwenye vyanzo vyetu, unaenda umeme wa kutosha majumbani kwetu, na mimi na nyinyi wenyewe waandishi mtakuwa mashahidi wa kutosha. Ukatikaji katikaji ule usio na sababu Dar es Salaam umekwisha. Ikitokea ni dharura ambayo ilikuwa nje ya uwezo wetu. Kwa hiyo kwa kweli tunashukuru sana kupata msaada huu, na kama mlivyosikia ndani wamezungumza kwamba wataendelea kutupa misaada. Wanaangalia masuala ya Dodoma sasa hivi. Wote mnajua kwamba makao makuu ya nchi yetu yamehamia Dodoma. Kwa hiyo Dodoma lazima tuiangalie pia kwa jicho lingine. Tufanye matengenezo ya kutosha, tuwe na umeme wa kutosha, kwa sababu kutakuwa na ofisi zote za serikali, mabalozi na kadhalika. Na yenyewe itakuwa ni jiji kuliko hata Dar es Salaam, jinsi nilivyoona plans zao. Kwa hiyo nao wamesema watashirikiana na sisi, watajenga pia substations kule, watajenga lines zingine. Kwa hiyo kwa kweli tunashukuru kwa misaada yao na tunazidi kuwaomba waendelee kutusaidia, na sisi tunaahidi kuendelea kushirikiana nao. Wametoa USD milioni 48, 38. Milioni 38.
Hii ni kwa Dar es Salaam, na hapa Dar es Salaam tulikuwa na sehemu tano, yaani mradi huu una vipengele vitano. Moja ni kujenga hii control building kama mlivyoiona. Ya pili ilikuwa ni kuweka zile transformer mbili kubwa ambazo tumeenda kuzitembelea kule. Lakini ya tatu ilikuwa ni kuongeza uwezo wa ile line, zile line mbili za kutoka Ubungo kuja mpaka hapa Ilala. Lakini cha nne kilikuwa ni kujenga transformer, yani substation tatu mpya, ambayo mojawapo ni Muhimbili. Nafikiri mkienda Muhimbili mtaona sasa hivi wanapata umeme wa kwao peke yao. Lakini nyingine ni Mwananyamala pale ikiongezeka na Mwananyamala hospitali, lakini na maeneo yote ya Mwananyamala inayo kwao. Lakini ya tatu ni kule Jangwani Beach, nako tumeweka ya peke yake kabisa. Kwa hiyo wote wana enjoy umeme kutoka maeneo tofauti tofauti.
Acha kuwa na stresi, furahia kupiga simu bila wasi ukiwa na Red. Ishi bila wasi na Red Relax.
Vodacom, power to you.